Ajifunze kutenda yaliyo mema yote katika yote, na kujia na klipu hii ambapo roho yangu imeumia sana, sio kidogo, lakini si mimi peke yangu, zaidi na ndugu wakiwemo na ndugu kadha wa kadha ambao tumekuwa tukishiriki pamoja kazi zetu za uchinga. Kwa ujumla wake tumeumia wengi kuondokewa na kaka yetu ambaye kipande kikubwa alikuwa mshauri wa maeneo mengi wakati tukiendelea na kazi zetu hizi za uchinga. Wakati tumekuwa tukikutana mahali kadha wa kadha, alikuwa akizidi kutushauri kama kaka yetu na kama ndugu. Lakini nasikitisha kuona usiku wa Jumatatu wiki ambalo hili hapa, usiku wa Jumatatu wiki hili tulionalo, baada ya kutoka kazini usiku, basi anarudi nyumbani. Alikuwa akiishi Mbeya, Mbeya mjini, maeneo ya Mabatini. Wakati anarudi nyumbani kwake, basi kakutana na vijana. Wakati anarudi nyumbani kwake usiku wa Jumatatu kama saa 2 saa 3 kama sikosei, wakati anarudi nyumbani kwake, basi kakutana na vijana wakampiga mpaka akapoteza ufahamu, wakampiga na nondo kichwani mpaka anapoteza ufahamu. Baadaye waliomuokota, naona hawa waliokuwa wanampiga wakachukua ambavyo walikuwa wamekusudia kuvichukua, basi wakawa wamekimbia, lakini wakatokea ndugu au raia fulani wakamuokota, basi ikawa ni kumkimbiza hospitalini usiku huo huo, lakini hakukaa mwendo mrefu, bali akakata roho hiyo siku ya Jumatatu. Mimi niseme jambo moja ambalo ikiwa hali itakuwa hivi ilivyo, basi wengi tutakufa. Ikiwa hali ilivyo hivi, wengi tutaondoka, kwa sababu hapa penyewe ninapoongea, basi wapo ndugu wahusika wanaohusika kwenye kazi nyingi za utekaji, uuaji na upolaji wa mali ambayo hajaitaabikia mtu huyo. Basi wao kuongea kwetu haya tunayoongea wanaita ni uchochezi, wanaita ni uchochezi, wanaita ni uchochezi. Lakini yote katika yote, wengine wanaita ni kuondoa amani kwenye nchi. Sasa sisi tutatimiza ni maandiko, tutayaishi maandiko na tumekusudia kuyaishi maandiko. Lililo jema tungetamani tuliite jema, lililo baya tungetamani tuliite baya. Sasa nizungumze na mamlaka ya Tanzania, nizungumze na usalama wa polisi, nizungumze na usalama wa polisi, usalama, nizungumze na raia wanaoitwa polisi, usalama wa raia, askari polisi, usalama wa raia pamoja na mali zao raia. Ikiwa watu wanatendewa haya wanayotendewa na usalama wa taifa hatuoni, au askari wa usalama wa taifa hatuoni kinachoendelea juu ya mtu anapokuwa akilalamika, hatuoni vile ambavyo wanaweza kushughulika kutafuta wahusika au wauaji. Inatupa mashaka sana kuona huenda nao wamekuwa wakihusika katika hayo mauaji. Lakini zaidi ya yote, nakumbuka kipindi tupo kwenye uongozi wa Rais Magufuli, tulikuwa na raia fulani hapa jijini Mbeya, walikuwa wanaitwa Kolea Weusi. Hao nao walikuwa wakifanya hiyo kazi ya kuona watu wanapopita usiku wao wanapigwa nondo, anachanwa nyembe, visu, basi ananyang'anya mali asiyoitaabikia, na mwisho wake huenda huyo mtu aliyopigwa vivyo hivyo alikuwa akipoteza maisha baadhi ya watu. Lakini taarifa zilipomfikia kiongozi Rais Magufuli kipindi chake, basi yeye aliagiza neno moja kuwa Nataka nikija au hata kabla sijaja, wakati najipanga kuja, au watu nisije nikasikia tena wanaendelea na hiyo shughuli. Lakini au watu kiukweli hawakuendelea kabisa na hatukujua wamepotelea wapi. Basi amani ikawa ipo inaendelea tu ipo, tukawa tunapita tu muda wote, unaweza ukapita kwa kusurvive vizuri kabisa. Sasa huyu kaka mkubwa unayemuona, huyu kaka mkubwa unayemuona ninayemzungumzia kwamba wamepiga mpaka wameua na wamenyang'anya na mali zake. Ikiwa wanafanya hayo na sisi tunapoongea haya wanaita ni uchochezi au ni kuondoa amani katikati ya serikali yetu hii ya Tanzania, katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Yote katika yote, mimi niseme ikiwa kuna askari wanaopigania raia wawe salama pamoja na mali zao, wafanye tu kazi yao, wafanye kazi yao, kwa sababu kutekana kumekuwa kwingi, kuuana kwa namna tu fulani za ajabu ajabu kumekuwa kwingi sana. Sasa tuombe tu wafanye kazi yao, wafanye kazi yao. Ikiwa wanatupa mashaka sana kuona watu wanatekwa, wanauiwa ndugu zao, na wengine kama hawa wanakufa vifo vya aibu, wametoka kazini, basi mtu anakufa tu, anakufa tu kirahisi kwa nondo na ananyang'anywa mali zake. Mimi niseme tu ikiwa kuna jeshi la polisi la usalama wa watu wao pamoja na mali zao, wafanye tu kazi yao, wafanye kazi yao wa kuwatafuta hao wanaoua, kuteka na kupiga mtu mpaka na kufa, afa na nyang'anya mali asiyoitaabikia. Watafutwe hawa ndugu tu, watafutwe uhalisia. Ngoja basi niishie tu kwa kusoma maandiko, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13:10 anasema hivi: mtu akichukua mateka atachukulia mateka, ukiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa Ufunuo wa Yohana anasema mtu akichukua mateka atachukulia mateka, akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Sasa huenda itawafikia hawa wanaoua ua klipu hii, ufahamu kwamba hakuna jambo lisio na mwisho na hakuna mwanzo usio na mwisho.